Ni mara kadhaa mimi nimekuwa nikizungumza tena wazi wazi bila kuficha ama bila kuwa na kigugumizi cha aina yoyote kwamba linapokuja suala la maumivu ya kimapenzi, basi anayekuwa anaelewa ni mtu husika yule anayepitia. Nazungumzaga hivi, wengi wanashindwa kunielewa, lakini huo ni uhalisia. Hakuna mtu yoyote ambaye ameachwa, ameachika ama ameacha lakini bado akawa na stress ataeleweka kirahisi na mtu mwingine yeyote nje ya nafsi yake mwenyewe, kwa sababu hawa watu wanaamini wazi kabisa kwamba maumivu anayoyapitia kwa wakati huo, basi hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukakilinganisha, kwa sababu wanaamini yupo katika maumivu makali, maumivu ambayo kwa namna moja ama nyingine kwa mtu awaye yeyote yule lazima angenyoosha mikono ama angeomba msaada kwa namna yoyote ile. Penzi la Harmonize na Poshy Queen linaonyesha dhahiri halijawahi kumpa usingizi DJ7 Worldwide. 7 bana ni moja kati ya wanafamilia na marafiki wa Harmonize wa muda mrefu. Sasa jamaa design kama aliamua kuchagua mapenzi kuliko kazi, kwa sababu mara baada ya kugundulika yule crush wake ambaye yeye anaamini ni mpenzi wake Poshy Queen kuchukuliwa na rafiki yake ambaye pia alikuwa akifahamu kabisa ni kwa kiasi gani anamzimia, hiyo aliamua kabisa kuachana na kazi na huyo rafiki yake pia vile vile. Ukipita kwenye ukurasa wa DJ7 huwezi kumkuta Harmonize anakuwa followed, lakini asilimia kubwa, karibia asilimia 90 ya watu wote waliopo ndani ya Konde Music Worldwide, yeye bado amebaki anawafollow. Chopa anamfollow, lakini pia Jembe ni Jembe anamfollow na wengine wengi akiwemo Samcha Upole na watu wengine kibao ambao wanaiunda ile team Konde Gang. Sasa usiku wa kuamkia leo ameamua kutoa ya moyoni. Kwanza kabisa ni kama ni nafasi ambayo ameitumia kumkumbusha Harmonize kwamba tizama tulipotoka, tulikuwaje na kwa nini unaamua kufanya mambo haya kwa sasa. Ni jambo ambalo kwa mwanaume yoyote muungwana unaweza ukamweleza mtu wazi wazi kabla hata hajafika katika mitandao ya kijamii, ingawa bahati mbaya sana watu wetu maarufu huwa mambo yanaanzia mitandaoni ndo anakuja kwenye jamii ama yanakuja kwenye uhalisia. DJ7 aliweka official post kupitia ukurasa wake wa Instagram ambazo katika posti hiyo ina picha tatu, mbili zikiwa ni picha za kawaida, lakini ya tatu ni video. Ya kwanza alimweka Kusa, aliweka picha ya cover yake ambayo amemshirikisha Kusa, nyimbo mpya saizi inaitwa Stuka, na hii ni nyimbo ambayo DJ7 ni ya kwake mwenyewe. Picha ya pili akaweka picha inayomuonyesha yeye akiwa amekumbatiana na Harmonize, lakini katika t-shirt ambayo DJ7 ameivaa inaonyesha kabisa iliprintiwa picha ya mwanadada anayeitwa Poshy Queen. Na tunakumbuka hizi picha zilisambaa sana miaka 2020 kama sikosei, 21 pale. Yes, mwaka 2021 kipindi hicho wakiwa Marekani katika tour yao, na ndo kipindi ambacho hata yeye mwenyewe Harmonize akaenda kuprint t-shirt yenye picha na nembo ya Brianna. So ilikuwa ni kipindi ambacho hawa wameshibana wanafanya vitu vinavyofanana. Lakini post ya tatu, katika ile ya tatu ni video inamuonyesha mtu ambaye alidhamiria kuwagonga wapendanao wawili wakiwa barabarani na bajaji yake. Na hii si mara ya kwanza kuiposti. Aliposti pia kipindi fulani Insta story na kwenye page yake ya kawaida akasema, siku nikikutana nao hiki ndicho kitakachowakuta, kwa maana ya kwamba hata akikutana nao barabarani yuko radhi anaweza akawagonga kabisa. Even though sina hakika kama anaweza akafanya kitu kama hicho DJ7 kwa ukomavu na ukubwa wake alionao, isipokuwa ni namna tu ambavyo amejaribu kueleza hisia zake. Sasa hii imenifikirisha kidogo, nikasema hapana, si jambo la kuishia hapa tu, hebu ngoja tuendelee kuangalia katika maeneo yake mengine. Nikapita kwenye Insta story yake nikakuta kaweka picha ile ile akiwa yeye pamoja na Harmonize, alafu wimbo aliouweka ama wimbo unaosikika ni wa Meja Kunta kwamba sikuachi. Ni wimbo ambao maneno yanayosikika naweza nikayanukuu, sina hakika kama naweza nikayakani kwa namna ambavyo Meja Kunta aliyahagani. Yeye alisema hivi, nasemaje, sikuachi leo, sifikiri kukuacha. Lakini pia akaendelea mbele anasema nakupenda wewe pamoja na huyo bwana wako. So ni wazi kabisa kwamba DJ7 amekiri kwamba haezi akamwacha Poshy Queen, Ataendelea kumpenda Poshy Queen pamoja na huyo bwanake. Sasa hii kwa mtaani kidogo na tafsiri ya tofauti kwamba nakupenda wewe pamoja na wewe bwanako ina mwana tofauti kidogo, ila hii mimi kwangu imenipa picha kwamba kumbe DJ7 penzi kulikosa penzi la Poshy Queen bado hayuko sawa na linaendelea kumsumbua kila uchwao. Of course amekuwa akipiga deals zake kama kawaida, lakini tunafahamu mapenzi kama nilivyotanguliza kuyasema hapo awali, yule ambaye anapitia hali hiyo ndiye anayekuwa anaelewa zaidi kuliko sisi wengine wote ambao tunakuwa huku nje. Ni wazi kabisa kwamba DJ7 ameonyesha bila kuficha kwamba swala hili la Harmonize kuwa kwenye mahusiano na Poshy Queen yeye linamuumiza kupita kawaida na limemuumiza na kumchukua kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ingekuwa anachukulia kawaida, sidhani kama angeendelea kuposti hiki anachokiposti mara kwa mara. Wakati huo yeye anaposti huku analalamika na kulia, wao wenzao nikimaanisha Harmonize pamoja na Poshy Queen wanaposti videos tofauti tofauti wakiwa katika maeneo ya kuenjoy na kufurahia maisha yao. So narejea tena kwa kusema kwamba mapenzi, kwa kuwa mapenzi hayashauriki na hakuna yeyote ambaye anaweza akaweka ushauri katika hali ya maumivu ya kimapenzi, basi nasi tunamwacha DJ7 aendelee kutukumbusha mambo tofauti tofauti, mambo kadha wa kadha, yale ambayo wao waliyafanya pamoja wakiwa na Konde Boy, kwa sababu hii inaweza ikawa njia sahihi zaidi ya yeye kumrudisha katika utimamu na urafiki na mtu wake wa karibu. Si kitu rahisi kupoteza rafiki, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani tunaweza tukawa tunaelewana vema kabisa katika hili. Rafiki ni miongoni mwa vitu vyenye thamani kubwa sana katika ulimwengu wa sasa. Rafiki ni miongoni mwa watu ambao wanatulinda sana sana sana, hata pale ambapo tunakuwa mbali na ndugu, jamaa, hata familia zetu. Hivyo basi rafiki si mtu wa kuchukuliwa poa poa, na ndio maana katika hili kuna umuhimu mkubwa sana wa DJ7 pamoja na Harmonize kukaa chini kuona namna gani wanaweza wakalimaliza hili. Ingawa na andiko hapa pia la Harmonize ambalo amelichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hili nadhani ndio itakuwa sehemu ya jibu kwa DJ7, kwa sababu ni kama amemjibu kiungwana sana, na nitakuja nayo hapa hivi karibuni, kwa sababu leo kama nilivyokueleza na package nzima na nzito kwa sababu yako ama kwa ajili yako, ili niweze kukushibisha leo leo. Kwa usiondoke wala usikae mbali na YouTube channel ya Hatua TV, kwa sababu soon nikitoka hapa naenda kukuchukulia na kukuonyesha kile ambacho kwa namna moja ama nyingine kinathibitisha Harmonize amekuwa kwa nafasi gani. Ujumbe aliouandika si msifii, lakini kama alichokiandika atakitimiza ndani ya mwaka 2024, basi kuna uwezekano wa kumuona aina ya msanii mwingine kabisa. Naamini akivuka lile, lazima zile new version za msanii husika zionekane.